De rester calme.
Corneille Nangaa amesisitiza matakwa yake ya kuona suluhu la kisiasa kwa mzozo wenye sura nyingi nchini Kongo na ameelezea masikitiko yake kuona Rais Tshisekedi amedhamiria kupigana vita. Pia amemshutumu Tshisekedi kwa kuliondoa jeshi la Kongo kwa kupendelea majeshi ya kigeni. Ikumbukwe Kongo iliukaribisha ujumbe wa kigeni kutoka nchi ya jumuiya ya SADC kusaidia kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameelezea mshikamano wake na majeruhi na familia za walioathiriwa. Alihusisha mlipuko huu na jeshi la kigeni lililokuwepo kinyume cha sheria kwenye ardhi ya Kongo bila kutaja moja kwa moja Rwanda au AFC M23. Tangu Jumatano, ujumbe ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwataka wakazi wa Bukavu kutoshiriki mkutano huo ili kuepuka hali mbaya zaidi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, AFC M23 imesema kitendo hicho ilichokiita kuwa cha jeuri hakitasalia bila matokeo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante Mitima de la Chance. Msikilizaji, mgogoro wa mashariki mwa Kongo bado ni mpana. Kuna hofu ya vita hivyo kuenea na kuwa vita vya kikanda. M23 wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda, na Rwanda mara zote imekuwa ikikanusha hilo. Mataifa ya Magharibi, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, wote hawa wamekuwa wakijaribu kutoa wito wa amani na kuhimiza pande hasimu kukaa katika meza ya mazungumzo kutafuta suluhu ya haraka ya vita hivyo, huku Rwanda licha ya kukanusha kuunga mkono waasi hao bado inadaiwa kufadhili machafuko ya mashariki mwa Kongo, na madai hayo yamepelekea nchi kadhaa za Ulaya ikiwemo Uingereza kusitisha misaada kwa Rwanda na Marekani nayo kumwekea vikwazo naibu waziri wa mashauri ya kigeni anayehusika na ushirikiano wa kikanda jenerali mstaafu James Kabarebe. Silvanos Karemera anaeleza.
Vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza ni pamoja na kusitisha kwa muda misaada ya fedha ya moja kwa moja kwa serikali ya Rwanda, isipokuwa tu misaada kwa watu maskini na wenye mahitaji maalum, kuzuia matangazo ya kuitangaza Rwanda katika medani za kimataifa, kusitisha ushirikiano katika mafunzo ya kijeshi baina ya nchi mbili, pamoja na kususia kuhudhuria mikutano ya kimataifa inayofanyika Rwanda. Uingereza pia imechukua uamuzi huo kama njia ya kuiwajibisha Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa mashariki mwa DRC, imesema Uingereza. Kupitia tangazo lake, serikali ya Rwanda imesema wazi kwamba vikwazo vya Uingereza dhidi yake sasa vinaiweka nchi hiyo ya Ulaya katika nafasi yake kwenye mzozo huu na kwamba Rwanda inasikitishwa na uamuzi huo wa Uingereza. Rwanda imesema kwamba haiingia akilini Uingereza kudhani kwamba Rwanda itautelekeza usalama wa raia wake kwa sababu tu ya kuogopa vikwazo. Tangazo la serikali ya Rwanda linasema kwamba kamwe Rwanda haiwezi kuvishwa mzigo wa uongozi mbovu wa serikali ya Kinshasa, huku mataifa makubwa yakiendelea kuibembeleza nchi hiyo kwa sababu tu ya maslahi yanayojulikana. Kutangazwa kwa vikwazo hivi kumezua malalamiko kutoka kwa wananchi wa kada zote nchini Rwanda, hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanasiasa wamelaani kitendo hicho. Dr. Frank Habineza ni mkuu wa chama cha Green Party of Rwanda.
Abo bantu tukabasaba uburenganzira bwabo bwo kuba
M23 ni raia wa Kongo, sio raia wa Rwanda. Hawa ni watu waliojikuta pale baada ya mipaka kuchorwa na wakoloni. Hilo ni jambo la wazi kabisa, hata DRC yenyewe inalitambua. Ni watu wanaopambana kwa ajili ya kudai haki zao. Inakuwaje kila mara serikali ya DRC inailaumu Rwanda? Sisi tunaitaka serikali ya DRC iwasikilize watu wake na sio kutulaumu sisi.
Bagomba kwemera kuganira n'abo bantu ahanganye nabo.
Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Naam, bado tunabakia katika mzozo huo na tayari Umoja wa Mataifa kupitia katibu wake mkuu Antonio Guterres umeshaonya kwamba miji zaidi inapoendelea kuchukuliwa ama kuwa chini ya mikono ya M23 basi kuna hatari hiyo ya mzozo huo kutanuka na kuwa mzozo wa kikanda, na ndio maana Burundi imechukua jukumu la hivi karibuni kabisa la kutafuta njia za kumaliza vita hivyo, ambako rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye alikutana na mabalozi wa nchi za kigeni pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mjini Bujumbura kuangazia njia za kusaidia kuvimaliza vita, kuimarisha usalama katika eneo la magharibi la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwataka wapiganaji wa M23 wasio Wakongomani waondoke kwenye ardhi ya Kongo. Alitaka pia mchakato wa majadiliano uanzishwe mara moja. Hamida Isa anatufahamisha mengi yaliyotokea huko Bujumbura.
Rais Ndayishimiye amesema nyumba ya jirani inapoteketea kwa moto, suluhisho si kujitenga, bali ni kuhakikisha moto huo unazimwa, kwa sababu moto huo unaweza kuhamia kwenye nyumba yako. Rais wa Burundi ametoa mapendekezo matano yatakayoweza kusaidia kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano, mpango unaokaribia kufanana na ule uliopendekezwa na Halmashauri ya Amani na Usalama ya Umoja wa Afrika.
Le Burundi propose un plan de paix en 5 points qui s'articule autour des principes de dialogue, de coopération régionale et internationale et du respect des souverainetés nationales.
Burundi inapendekeza mpango wa amani utakaozingatia majadiliano. Kwanza kabisa, kunahitajika kuepuka vita hivyo kuzidi kusambaa. Lazima majibu yawe ya haraka na ya kimkakati yatakayozuia vita kuwa vya kikanda na kuathiri bara zima.
Voici les essentiels de notre proposition de plan de paix pour la RDC et la région.
Ili hatua hiyo iweze kufikiwa, lazima kufikiwe usitishwaji mapigano wa haraka na hivyo kuunda mazingira mazuri yatakayoruhusu misaada ya kiutu kuwafikia wahanga na kuanzishwa majadiliano kati ya Wakongomani.
Premièrement, la mobilisation internationale pour éviter l'escalade du Ici, nous nous réjouissons déjà que la communauté internationale s'est déjà prononcée sur cette question épineuse et un embrasement régional.
Rais Ndayishimiye amependekeza pia wanajeshi wa nchi za kigeni ambao wako Kongo kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na wapiganaji wa kundi la M23 wasio raia wa Kongomani kuondoka katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuruhusu mchakato wa majadiliano kuanzishwa. Rais wa Burundi amewaambia mabalozi hao kuwa kusalia kimya pasina juhudi yoyote ya kumaliza mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo ni sawa na kuruhusu mauaji ya mamia ya raia wasio na hatia. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Naam, kutokana na haya yote yanayoendelea mashariki mwa Kongo, swali linaloulizwa hapa msikilizaji ni je, kuna matumaini ya mzozo huu kusitishwa hivi karibuni? Na je, ipo nafasi ya pande hasimu, yani serikali ya Kongo, Rwanda na pengine M23 kukaa pamoja na kutafutia ufumbuzi mzozo huu? Kasim Kayira ni mwanahabari na mtaalamu wa masuala ya maziwa makuu, analijibu hilo.
Nafikiri kila siku tunaishi katika njia na safari ya matumaini, na kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba haiwezekani kupatikana suluhu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo lazima vifanyike kwanza. Kwanza kabisa ni utashi, kwa sababu wito uliotolewa kwa pande zinazozozana zote kukaa chini na kuzungumza, haitakuwa mara ya kwanza hilo linafanyika, lakini tunaangalia, je, ilipofanyika matokeo yalikuwa yepi? Nini ambacho kitakuwa tofauti wakati huu baada ya mazungumzo hayo kufanyika? Kwa sababu kila mtu anatolea wito wa kusitisha mapigano, hilo ni muhimu, kisha kufanya mazungumzo. Mazungumzo hayajaweza kufanikiwa mpaka sasa hivi. Nafikiri kinachohitajika ni utashi, kuwepo utashi katika pande zote, kwa serikali ya Kongo, kwa waasi wa Kongo, kwa mataifa jirani na Kongo kama Rwanda. So serikali ya Kongo kukaa na kuzungumza na waasi na makundi ya waasi tofauti. M23 ni mojawapo tu ya makundi mengi ambayo yapo. Pili, kuwa na mjadala wa kitaifa kwa wakongomani wenyewe kujaribu kuangalia njia ya kuendeleza nchi yao. Tatu, mataifa jirani kuwa ndani ya mazungumzo na taifa la Kongo, lakini pia na mataifa haya jirani yenyewe kuweza kuangalia masuala hayo magumu ambayo ni mazito yanayoyahusu mataifa hayo. Haya yote lazima yawe ni ndani ya package moja. Ni vigumu kuangalia tu suluhu moja na kutazamia kwamba hilo huenda likatoa jibu la kudumu kwa shida ya sasa hivi kama ilivyo.
Naam, ni Kasim Kayira, mwandishi habari na mtaalamu wa masuala ya maziwa makuu, akitoa tathmini yake hiyo kuhusiana na mzozo huo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumalizie kwa kauli ya mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC Karim Khan. Alifanya ziara fupi mjini Kinshasa na alisema kwamba mahakama za kimataifa zimeshindwa kuzuia miongo kadhaa ya uovu nchini humo, hali inayoashiria haja ya kuwepo mahakama maalum kwa ajili ya Kongo. Na alisema kwamba mahakama anayoiongoza ya ICC ambayo tayari imepata kuwahukumu watu watatu kwa kuhusika na ukatili mashariki mwa Kongo, hivi sasa inafanya uchunguzi wa uhalifu nchini humo, ikiwemo matendo ya kutisha yanayotajwa kutokea upande wa mashariki mwa taifa hilo la Kongo.